Irrespective of their persuasions.
Now, the Public Procurement and Regulatory Authority, PPRA, has initiated a collaborative effort with county governments and other procurement entities to identify and address challenges in the procurement process, aiming to improve compliance and service delivery. The initiative follows PPRA's observation of low compliance rates across various procurement entities nationwide. Speaking to the media after a meeting with Kilifi County Governor, PPRA Chairperson Jimmy Kahindi highlighted that many national and county government staff members are unfamiliar with their PPRA digital system, which is crucial for uploading details about contract advertisements and awards.
Imeweza kufika ambao ni Tana River na Kilifi, imeanza kujitokeza wazi kwamba kuna upungufu wa kuelewa jinsi ya kutumia ile system ambayo tuliiweka sisi kama PPRA, ambayo inahitajika kwamba endapo serikali imepeana kandarasi, basi kila kinachohusiana na ile kandarasi lazima kiweke wazi katika mitandao yetu ya PPRA.
Kwa kutangaza kandarasi, tumetangaza nyingi sana na nyingi zake zimeshapeanwa. Matatizo ambayo yako ni kwamba ile kandarasi ambayo sasa imepewa yule mkandarasi haijawekwa kwa portal. So ukiangalia kwa portal utaona hizi tenda zote zimepeanwa, lakini mbona hakuna ile kandarasi? Kwangu pia ni mzuri nijue, kwa sababu naweza kuinteract na hiyo portal nijue kama maofisa wangu wameshapeana kandarasi ya kazi fulani fulani fulani.
All right, now back to school.